Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo pia yako mambo matatu ambayo Bwana amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 3 na mwaka ni 2024. Na mimi sina budi kuyaleta mbele yako ili aweze kukusaidia, ili aweze kukuokoa. Kwa nikusihi sana wahusika mnisikilize. Naomba nianze na jambo la kwanza. Madereva wa mabasi ya Mtei, wale ambao mnakwenda ruti za maeneo ya Dodoma Dodoma huku Ngorongoro Ngorongoro, yani wale ambao mnaishi hapa Arusha, ni ruti ambayo ni ruti za kuelekea barabara ya huku Dodoma, sio barabara ya kuelekea Moshi au Dar es Salaam au Tanga. Ni ruti ya inayoelekea huku, inayoelekea Dodoma. Kwa hiyo Bwana akaniambia kwamba kuna jambo nataka nikuonyeshe kuhusu basi la Mtei au mabasi ya Mtei. Kwa hiyo Bwana akanionyesha basi la Mtei kwenye maono au kwenye ndoto, ni kana kwamba limetokea Ngorongoro. Alafu nikaona limeingia pale stendi likiwa limebeba baadhi ya watu hasa hasa kwa jamii ya Kimasai. Alafu ghafla nikaona basi ile wakati linaingia stendi, na stendi haikuwa stendi ya mabasi makubwa hapa. Ilikuwa ni stendi ile watu ambao mnafahamu stendi ya magari au mabasi ambayo huwa inaelekea huku maeneo ya Longido, ambayo inaelekea huku maeneo ya Kitumbeine, maeneo ya ambayo yanaelekea huko Masaini huko na ndani huko, ile stendi yao pale. Kwa hiyo nikaona kabisa kuna basi la Mtei limekuja. Sasa dereva akawa mzembe. Akawa mzembe. Wakati ninaingia nikaona likawa linatingishika hivi hivi, alafu inakwenda hivi. Kwa hiyo nikaona dereva akawa hajali. Yeye akawa anapeleka tu. Kwa ile gari lilivyoenda hivi, alafu lilivyokwenda hivi likalala chini. Likalala chini. Lakini bahati nzuri Bwana akawa ameweka mkono wake juu ya ile basi, nikaona hakuna aliyeumia, hakuna aliyekufa, wala hakuna aliyejeruhika. Na basi likawa limekwenda chini. Alafu nikaona kuna vijana wa kihunihuni hawa, wahuni hawa wakaenda kuvamia ile basi kwa ajili ya kufanya wizi. Nini maana ya hichi kiportion, hichi kisehemu ambacho Bwana amenifunulia? Sasa hii nitaiongea kwa ujumla wake. Madereva wa mabasi ya Mtei, kuweni makini sana. Ibilisi anavamia kampuni yenu. Ibilisi ana mpango wa kuleta hasara kwenye kampuni ya Mtei. Mmiliki wa mabasi ya Mtei, unisikilize kwa makini sana. Shetani amevamia kampuni yako na makusudio ni ili akuletee hasara, upate hasara kwenye makampuni yako na hatimaye kampuni yako ife. Narudia tena, hii naiongea kwa wale wamiliki au mmiliki wa mabasi ya Mtei. Unisikie kwa makini sana. Unapoona accident zinakuja, ajali zinaingia kwenye kampuni, lengo la ibilisi ni kukufilisi, kukuondolea wateja, kukuondolea fedha na mwisho wa siku urudi katika umaskini. Lakini Bwana amenifunulia. Sijui kwa nini Mungu ameniambia kuhusu wewe, sijui, lakini najua lipo kusudio la Mungu. Kwa hiyo mmiliki wa mabasi ya Mtei, onya madereva wako kuhusu umakini, watakutia hasara. Watakutia hasara, watakusababishia kampuni yako uweze kuifunga. Waonye, wewe makini sana. Lakini pia madereva wote wa mabasi ya Mtei, iweni makini sana. Iweni makini, ibilisi ameingia kwenye kampuni yenu ili kuleta ajali. Sasa ibilisi anaweza akafanya hivi, kwa sababu tayari watu wa ruti za Dodoma tayari zimejulikana na tayari wako watu ambao watakwenda kuwaombeeni. Sasa anaweza akashifti, akahamia wapi? Akahamia kwenye ruti nyingine, aidha ni ruti ya Dar es Salaam au ruti ya kwenda Morogoro au yote ile, lakini ruti ambayo ilikuwa target kabisa ni ruti ya Ngorongoro au barabara hii inayoelekea Dodoma. Na ajali hiyo nimeona ikiwa inatokea Arusha, ikiwa inatokea eneo la Arusha, maeneo ya stendi. Kwa hiyo hizi ajali zimepangwa kutokea kwenye maeneo ya ya stendi. Mhusika ni mmiliki wa mabasi ya Mtei. Kama pia ana kampuni nyingine ya mabasi ambayo ameholdi ambayo haina jina la Mtei, pia ujue ni ibilisi ameingia kwenye kampuni yako ya mabasi uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hii ni Bwana amenifunulia ili nikwambie kwamba kuna ajali ambayo ibilisi amelenga kwenye kampuni yako. Mimi niko hapa Arusha, niko hapa Arusha, uje unione. Uje unione kabisa. Namba zangu zipo hapo mwishoni utaziona. Nipigie simu uje unione nikuombee. Otherwise kampuni yako hiyo unaweza ukaifunga mara moja, mara moja. Kwa sababu basi likianza kuwa na historia ya ajali, ya ajali, ya ajali, maana yake sasa hakuna tena mtu ambaye atapanda mabasi yako, na mwisho wa siku kufilisika ndio kutaanza hapo. Kwa hiyo mimi nipo Arusha kwa Mrombo, unione ili nije nikuombee na Mungu akustawishe. Mungu ana mpango na wewe, na ndio maana umeona sasa Bwana ananiambia ambia huyu kwamba amevamiwa na ibilisi. Kwa kurahisisha, kufupisha, madereva mabasi ya Mtei, iweni makini, mtasababisha ajali. Kwa kurahisisha, mmiliki wa mabasi ya Mtei na mabasi mengine ambayo yako chini yako, kuna roho ya hasara, roho ya maskini imetoka kwako ambayo mlango wake ni ajali. Kwa hiyo uje unione, uje unione na nitakuombea, na kuna maelekezo ambayo nitakupa ya kufanya kwenye hayo mabasi yako. Narudia tena, yako maelekezo ambayo Bwana amenipa. Na hii ajali ya Mtei nilivyoonyeshwa, kabla sijaonyeshwa hii ajali ya mabasi ya Mtei, nyuma yake hapo nikaonyeshwa jambo ambalo natakiwa nilifanye, ambayo ni ishara natakiwa nifanye, alafu nimpe huyu bwana. Kwanza nitaifanya mimi mwenyewe, na nikisha kuifanya, lakini pia na wale ambao watakuwa wanahusika basi nitafanya. Kwa mfano mimi nikafunuliwa kuhusu habari ya barabara ambayo mimi inanihusu, niifanyie hiyo ishara au nifanye hiyo prayer ambayo ni maombi ya ishara nifanye, lakini mbele yake nikaambiwa sasa ndio Mtei huyu, Mtei huyu na yeye pia amevamiwa. Kwa hiyo akiwa na uhitaji akikuona, basi utampa hiyo ishara na yeye ataenda kufanya, na Bwana atakwenda kumuokoa na makampuni ya mabasi. Kwa hiyo unione, niko hapa Arusha, unitafute, niko hapa Arusha nikusaidie kuhusu habari ya mabasi yako. Jambo la pili ambalo Bwana akanionyesha, Bwana akanionyesha jambo la pili, nikaona baba mmoja ambayo baba yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu au kana kwamba ni mtumishi wa Mungu au ni mtumishi wa Mungu. Nikamwona akiwa na mke wake, lakini pia akiwa ana watoto wake. Nikaona wamekaa kwenye nyumba yao tu nzuri, alafu nikaona yule mwanamke akawa anaondoka, akawa tu kama anaondoka kama anakwenda tu mahali fulani hivi, alafu atarudi. Nafikiri wale ambao mmeoa huko nyumbani, kuna wakati mama anaweza akatoka labda akawa anaenda sokoni, akatoka labda akaenda kusalimia mahali, lakini safari ya siku hiyo hiyo ya kwenda na kurudi tu, au akatoka akaenda dukani hivi, alafu baba akawa mbaki nyumbani. Ndio scenario hiyo ambayo Bwana amenionyesha kwamba nataka nikuonyeshe kwa mfano halisia kwamba ona huyu baba hapa sasa mke wake anaondoka, alafu angalia kitu ambacho anafanya. Kwa hiyo nikamwona yule baba wakati mke amesema anaondoka, anatoka na mtoto anaenda somewhere mahali fulani kama sokoni au dukani, lakini mahali ambapo pana distance, panachukua kama muda fulani hivi, kama masaa mawili au matatu hivi. Ghafla nikaona yule baba anajisaidia haja kubwa, anajisaidia haja kubwa kwenye kile chumba. Nikaona baba yule amefunga chumba chake cha ndani, lakini pia nikaona ile mama akawa ametoka, alafu ile baba nikaona anajisaidia haja kubwa. Ghafla kabla ile haja kubwa haijamtoka, ghafla nikaona yule mke wake au yule mama akawa amerudi.
Lakini akawa amerudi sasa, hakuingia chumbani kwake, anamsikia akizungumza maeneo kwenye compound ya nyumbani, kwa maana labda ni nje au sebuleni, anazungumza hivyo. Sasa yule baba nikaona akashika kile kinyesi akakitoa kile kinyesi kwenye sehemu yake ya haja kubwa akakitoa. Alafu ghafla tena nikaona yule baba tena ana kingine mdomoni. Alafu ghafla nikaona sasa anatafuta mahali pa kutupa. Anatafuta mahali pa kutupa, lakini pia anatafuta aweke wapi. Nikaona anatafuta, mara akaona mfuko mahali hivi, akachukua akafungia kule kwenye mfuko. Sasa akawa sasa anatafuta pa kutupa. Sasa nikaona mkono wake wa kushoto kuna dirisha. Vile anafungua dirisha ili atupe kule nje, Mungu akaweka watu pale nje kwenye dirisha. Kwa hiyo akawa ameshindwa kutupa kabisa. Na kile kinyesi kingine kikawa kimejaa mdomoni. Kimejaa. Sasa hajui afanyeje. Mama naye anakuja. Na huyu baba nimeona ni baba ambaye anaheshimika sana. Baba ambaye anaheshimika mno sana. Sasa hajui afanyeje. Basi nikaona akimwita Mungu kwamba Mungu nisaidie. Hapa sasa naibika leo. Leo hadhi yangu inapotea. Mungu nisaidie. Basi nikaona Bwana akafungua dirisha lingine mbele yake, ambako sasa ni upande wa kulia mbele yake. Ndio ile tunasema east west, tunasema ni east north, yani dirisha upande huu lakini mbele yake kulia. Basi Bwana akamfanyia dirisha, alafu Bwana akazuia watu wasije upande wa dirisha ili apate nafasi ya kutupa ule uchafu. Alafu kumbe nikaona pia na kuna mahali kuna kama kikapu hivi au kama begi pia, nikaona kumbe pana kinyesi pale. Alafu nikasikia Roho ananiambia kwamba ni kawaida yake kufanya unajisi akiwa mwenyewe. Yaani kawaida yake huyu bwana huwa anapokuwa mazingira ya siri huwa anafanyaga mambo yake ya unajisi. Kwa hiyo Bwana akamfanyia dirisha, akamwambia tupa hapa. Sasa ukitafsiri hii ndoto tunajua kabisa tafsiri ya mwanaume au baba kibibilia ni mkuu, au mwanaume ni mamlaka au ni mtawala. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Kwamba yuko mtu mwenye maamuzi ya mwisho, yuko mtu ambaye anaheshimika sana. Hapa naongea na mtu mmoja ambaye anaheshimika sana kabisa. Inawezekana anaheshimika na jamii au anaheshimika na kanisa. Maana yake mwanamke maana yake ni kanisa au ni huduma, alafu mtoto maana yake ni washirika au waumini. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ni mkuu wa dini na hiyo dini inamheshimu sana. Kuna mtu ambaye ni kiongozi au ni mkuu wa serikali. Kuna mtu ambaye labda ni mkuu wa wizara au ni mkuu wa dhehebu lolote ambaye anaheshimika sana. Tatizo ana unajisi. Kuna unajisi. Biblia inasema kwamba kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kimtokacho mtu ndio chaweza kumtia unajisi. Na pale pia akasema kwenye ile Marko 7:14 akaongea pale kwamba kinachomwingia mtu kikitoka chaenda chooni. Kwa hiyo mahali pa kutoa unajisi wako ni chooni, sio chumbani. Lakini sasa huyu baba au huyu bwana au huyu mtu, yeye unajisi wake anaufanyia ofisini. Anafanya unajisi wake ofisini. Anafanya uchafu wake kwenye familia, yani kwenye eneo la ofisi ambalo Bwana amemweka. Ninaomba leo sitamsema huyu bwana, lakini kuna siku nitazungumza. Bwana ameonyesha kwa namna ya picha na akaniambia subiri kwanza, nimemfanyia mlango ili aache huo unajisi. Na mimi nakwambia leo, acha huo unajisi unaofanya, uache. Acha huo unajisi. Bwana amekufanyia mlango, tengeneza. Tengeneza. Utaibika. Tengeneza. Heshima yako yote itapotea. Nimeona una unajisi mdomoni, una maneno machafu. Unapokuwa ofisini una maneno machafu sana. Lakini ukiwa na jamii, mtu mzuri sana, mtu mzuri sana.
Mtu mwema mno sana. Lakini ukishakuwa na jamii, ukiwa na jamii tu, wewe ni mtu mzuri, unaongea vizuri, lakini kumbe mdomoni una unajisi. Lakini pia mkononi una unajisi, umeshikilia takataka, umeshikilia vinyesi. Bwana ananiambia amekufanyia mlango, safisha. Kuna siku nitakusema kabisa kabisa, nitakuwa hadharani hivi. Kwa hiyo mimi nikushauri tu, sasa hivi Bwana ana mpango wa kukuokoa na ameniambia nikwambie, amekufanyia dirisha maalumu ambalo hakuna mtu ataona. Yaani saa huo unajisi unautupa, unauacha, hakuna mtu ataona tena. Lakini upande wako wa kushoto tayari kuna watu ambao Mungu amewaweka na wataona haraka sana. Lakini pia kanisa pia lipo, kanisa halijaondoka. Yaani usifikiri kwamba kanisa limeondoka, lipo. Yule mwanamke yule, kanisa lipo na halina muda mrefu kanisa litajua unajisi wako. Narudia tena, narudia tena unielewe. Hauna muda mrefu kanisa litajua unajisi wako. Kwa hiyo cha msingi, safisha haraka, safisha haraka, osha haraka. Omba Mungu akupe hekima ya kuzungumza, usafishe tu haraka kabla kanisa halijajua. Maana kanisa tayari limeshaingia, lipo malangoni kuweza kujua. Kwa hiyo fanya haraka sana, fanya haraka sana, fanya haraka sana, ondoa unajisi na Mungu atakusaidia. Napozungumza hivi najua kabisa muhusika au wahusika amejua. Hebu nifanye combination nzuri ili muhusika aweze kuelewa. Huyu bwana kana kwamba ni mtumishi au ni mtumishi. Narudia, huyu bwana ni mtumishi, kana kwamba ni mtumishi, lakini ni mtumishi. Sitaki niweke vizuri, nataka ikae vibaya vibaya ili tusielewe wote. Kana kwamba ni mtumishi, lakini ni mtumishi, lakini kana kwamba ni mtumishi. Alafu ana unajisi ameufanya, ana unajisi ameufanya. Unisikie. Unisikie, mimi nakujua. Lakini Bwana ananiambia hivi nikwambie, amekufanyia dirisha. Bwana amekufanyia dirisha la kukusaidia. Bwana amefanya dirisha la kukusaidia kuficha huo unajisi wako. Kwa hiyo hautaonekana. Katupe. Katupe haraka sana. Tafuta jinsi ya Bwana asifiwe sana. Tena kama ikiwezekana unitafute. Unitafute nikupe hekima jinsi ya kufanya. Maana kanisa liko karibu, kanisa liko malangoni. Kanisa limeshapiga hodi. Kanisa kwa sasa hivi bado halijahisi wala halijajua. Lakini lipo mbioni kuhisi, liko mbioni kujua. Na heshima yako yote itaondoka, yote, yani yote itafutika. Lakini mimi Bwana amenituma nije nikusaidie. Kwa hiyo kama unaweza nipigie simu tu, nipigie tu simu, nipigie simu nikusaidie. Nipigie simu nikusaidie. Nipigie simu nikusaidie. Bwana ameniweka kwa ajili yako. Nipigie simu nikusaidie. Nikwambie hilo dirisha ni lipi. Nikwambie kwa sababu watajua tu, yani ukiwa umeshikilia, okay, hebu niongee vizuri. Huo okay. Sitaki nizungumze ni nini, lakini watajua tu, watajua, yani watajua tu. Yani ukiendelea kushikilia watajua. Watajua tu. Na huko ambako wataka muda huu, huko kuna watu, huko kuna raia huko mtaani ambao hao raia mtaani ndio hao ndio wabaya sana. Hao ndio wabaya sana. Watajua tu. Sasa usiendelee kuholdi. Kuna dirisha ambalo Bwana amelifungua. Njoo unione. Njoo unione, njoo unione. Mimi nikusaidie kutoka hapo kabisa. Hii dunia maisha ni kusaidiana. Bwana ameniambia nikusaidie na mimi kweli nitakusaidia kabisa. Lakini sasa ukianza kujiona wewe ni mwenye hadhi hadhi, wewe ni mkuu, basi utaaibika.
Lakini Bwana ameniweka ili nikuonyeshe dirisha ni hili hapa. Dirisha ni hili hapa. Sasa wewe jifanye una hadhi hadhi, vua hadhi zako. Hata nani aliambiwa Naamani, akaambiwa hivi, nenda Yordani kajichope mara 7. Naamani alikuwa ni mkuu wa jeshi, alikuwa ni amiri, ni mkuu wa majeshi, lakini aliamua akavua nyota zile, akavua, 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 akatoa, akatoa, akatia mfukoni, akaenda kwa Elisha. Elisha akamwambia nenda Yordani, ingia pale mara 7, ukoma utakuwa umeondoka. Akatii, akapona. Kwa na wewe, na bahati mbaya au bahati nzuri, mimi ni mtumishi wa Mungu, naelewa. Tuache. Lakini nafikiri okay, wahusika mmenielewa. Niweke hivi, wahusika mmenielewa kabisa, mnitafute alafu mniambie niwasaidie hapo mnatokaje. Niwasaidie hapo mnatokaje. Hilo ni jambo la pili ambalo Bwana ameonyesha, ingawa hapo wahusika sijawataja na sitowataja. Labda Bwana ananiambia niseme, lakini sitowataja kwa sababu pia wana hadhi fulani hivi ya kimungu. Yaani kuna Mungu ambao ameweka. Na mimi huwa namsikia Mungu, simsikii mwanadamu, namsikiza Mungu. Akiniambia usiseme, sisemi, sisemi kabisa. Watatu, nikamwona mwanamke ambaye anamcha Mungu, mwanamke ambaye anampenda Mungu, yuko uchi, alafu watoto wanampiga picha. Yaani huyu mama ameamua mtoto wake wa mwisho ampige picha kama kumbukumbu hivi, na tendo lile ni baya sana, ni baya, baya, baya sana. Kabisa nikaona anapigwa picha, anapigwa picha, anapigwa picha, anapigwa picha. Sasa jambo lile nikaliona, alafu sikulipenda, ni jambo ambalo lilikuwa baya sana. Roho wa Mungu akaniambia, mwambie huyu mama ambacho anakifanya sio, ni kibaya. Hao ni watoto. Hao ni watoto. Huo uchi wake aliyepaswa, mtu ambaye alitakiwa amuone ni mume wake. Ni uchi huo, uchi wake ni kwa ajili ya mume wake, lakini si watoto. Na hata kama ikibidi basi uchi wake uonekane, sio kwa watoto, sio kwa watoto, ni kwa watu ambao wanaelewa, labda madaktari, labda mama yake, labda watu wa kimatibabu hawa basi, lakini si watoto. Mama unakaa uchi mbele ya watoto, mama umevua nguo kwa watoto. Acha. Tafsiri ya mwanamke tunajua ni kanisa. Na yule mama nikamwona ni mama wa makanisa haya ya kiroho, makanisa haya ya Kipentekoste, haya ya kiroho. Makanisa Pentekoste mnakaa uchi, mnavua nguo, mnajianika sana. Msijianike sana. Narudia tena, narudia tena, narudia tena kwa mara ya pili, makanisa ya kiroho mko uchi. Watu wanajua mpaka utumbo. Acheni, acheni haya mambo, acheni kabisa. Acheni vitu. Mnajaibisha, lakini pia nguvu zenu zinajulikana. Kwa hiyo kushambuliwa kwenu ni rahisi. Nitakupa mfano mmoja mdogo sana ambao nafikiri hata kwenye video nafikiri ya juzi nafikiri nimezungumza. Mungu anaweza akajua kwamba kanisa hili baada ya miaka 5 au 10 ijayo kuna changamoto ambayo itapitia. Kwa hiyo kuna mtu ambaye Mungu atamleta kwenye kanisa lako ili wakati wa changamoto lile ikija huyu mtu akusaidie. Sasa huyu mtu ataingiaje ndani ya kanisa lako? Mungu ataruhusu apate shida au apate changamoto ili tu aje katika kanisa lako. Alafu huyu mtu utamwombea, alafu atapona. Akishapona atakaa hapo kanisani, alafu wakati wa shida ikija atakusaidia. Huyu mtu unapomexpose kwamba anashuhudia na dunia nzima inamuona, kwa sababu huyu mtu yeye hajui, yeye pale ambacho kimempata ni shida atatii kweli na kweli na kweli atashuhudia na dunia itamuona, lakini Ibilisi atamuona pia. Ibilisi pia atamuona, maana Ibilisi pia anawatumia watu watamuona. Huyu mtu kama huyu mtu ameingia pale, Siku kanisa likiwa na shida hii, hatutaweza kulipiga. Kwa hiyo tuanze na huyu mtu. Ndio ile nashangaa huyu mtu amekuja ana changamoto moja, zinaibuka na zingine 100 ili tu auawe kabisa. Lengo ni nini? Ni ili wakati wa uuaji wa kanisa ukifika, kanisa life kirahisi. Ndio uchi wenyewe sasa, uchi wenyewe. Watumishi wengi wa Mungu, yani mna hii hali ya kuexpose mambo yenu, ya kuexpose watu wenu. Msiexpose watu. Tena watu ambao ni potential, msiwa expose kabisa, yani kabisa msiwa expose. Ndio. Labda kwenye kanisa lako, labda amekuja lesson mkuu, ni mkuu fulani wa nchi au wa anywhere. Amekuja labda ana changamoto yake, amekuja wewe unamexpose, ona mpaka wakuu wamekimbilia hapa. Hapana. Kuna kusudio la Mungu la huyu mkuu kuja kwako. Usiexpose. Na haya mambo haya wanao watu hawa ambao ni mitume hawa na hawa ambao ni nini hawa maprofeti hawa ndio wana haya mambo sana ya kuexpose watu. Ile sio nzuri. Sikatai. Kama Mungu amekwambia mtu muexpose, mtu umuonyeshe, ni sawa. Ni sawa. Lakini kama Mungu hajakwambia usifanye, usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hilo la kwanza katika hii sehemu ya tatu. Kingine ambacho kipo hapa ni mtoto ndio anampiga picha. Yaani mtoto ndio anampiga picha mama. Uongozi, changamoto za kanisa msipeleke kwa washirika. Narudia tena. Makanisa, kuna wakati katika makanisa kunakuwa na changamoto, labda katika uongozi, labda katika kazi ya juu pale kunakuwa na changamoto. Makanisa ya Kipentekoste, ya kilokole, nyinyi mnachukua changamoto zenu ambazo ziko ndani mnazihamishia kwa washirika au kwa waamini. Makosa hayo, makosa ni makosa makubwa sana. Viongozi wa kanisa kupeleka matatizo ya uongozi kwa waumini ni makosa makubwa mno. Bwana ananiambia mtoto, mama anakaa uchi mbele ya watoto, ni mbaya ile, inawaharibu saikolojia, ni mbaya, inawaharibu imani yao, inaharibu imani yao, ni mbaya. Msipeleke matatizo kwa watoto. Ndio maana huyu mmoja huko anaambiwa nimekufungulia dirisha hapa, tupia hapa. Kuna makanisa ya kabisa ya kiroho, matatizo yao wanayapeleka wapi? Huku kwa waumini huku. Makosa hayo, Bwana ananiambia makosa hayo, mnaliharibu kanisa, mnaharibu jamii. Msifanye hicho kitu, acheni. Bwana asifiwe sana. Msikae uchi, msikae uchi. Sio sifa. Ule sio utukufu wa Mungu, hapana. Kuonyesha nguvu zenu, huo sio utukufu wa Mungu kabisa. Kabisa sio. Sikatai, kuna wakati labda Mungu amekwambia ni wakati mimi Mungu nataka nijidhihirishe kwenye kanisa. Sasa nenda kajionyeshe. Nenda sawa, ni sawa, nenda kajionyeshe. Kama yule mtu mwenye pepo ambaye aliponywa na Yesu akaambiwa nenda kajionyeshe kwa makuhani. Ni sawa. Ukiambiwa nenda kajionyeshe ni sawa. Lakini kama ukuambiwa usijionyeshe. Kanisa msikae uchi. Kama kanisa ya kiroho, acheni kukaa uchi. Acheni kukaa uchi.